Kutwa kidomo wazi na kesha kamrinzi, huku namwomba Mungu nitoke moyoni, ila ndo siwezi, na kesha kamlinzi, anatankilala na nijia ndotoni. Asante kwa kuniumiza, nimejifunza mengi, mwanzo siku ya jua na hapa kutoripiza, ila mwambie mapenzi abaki kuyasikia. Oh, unakumbuka maneno yako, hutonikimbia, utabaki na mimi.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Vipaji Online TV na mtazamaji wa Vipaji Show, na leo ni siku nyingine tena utakuwa nami mtangazaji wako hodari kabisa wa chaneli hii Adam Kihomile, na kama ilivyoada katika Vipaji Show tunakuwa na mmoja kati ya wasanii ama watu wenye vipaji ambao wanataka kuvionyesha katika jamii ili mradi kuweza kuiwakilisha nchi yetu kimataifa. Na leo tutakuwa na moja ya zao kubwa sana la marehemu Ruge Mutahaba kutoka Tanzania House of Talent, ambaye baada ya mapumziko mafupi tutakuja kumcheki. Naomba usiondoke, lakini kabla hujaondoka au kabla ya kusikiliza interview ya leo, angalia hapo chini kuna alama ya kengele na kuna neno subscribe. Kwa hiyo naomba ubonyeze alama ya kengele na kubonyeza neno subscribe ili uweze kupata kila video inayokujia katika notification zako. Kama kaa fresh kabisa mzee. Karibu sana mzee Vipaji Online TV.
Asante, niambie.
Umependeza sana mzee wangu.
Nashukuru.
Uko fresh kabisa yani.
Nakuaje?
Da fresh. Kama nilivyosema hapo awali ya kwamba tutakuwa na mgeni ambaye yeye ni mmoja ya zao la marehemu Ruge Mutahaba. Nadhani wenyewe mnafahamu kwamba zao ambalo linatoka katika nyumba ile ya vipaji linakuwaje, na leo tutakuwa na huyo mtu ambaye atajitambulisha kwa ufupi na anafanya nini na kila kitu kuhusu yeye. Karibu sana mzee.
Asante, asante.
Watanzania ama wana East Africa na dunia kijumla nataka kufahamu wewe ni nani hasa na unafanya nini kimsingi.
Naitwa Kilo Dede. Wananijua kama Kilongane. Ya, ni zao la THT. 2012 ndio nilianza harakati zangu za muziki nikiwa Tanzania House of Talent.
Wakati upo pale THT katika harakati zako za kuweza kufanikiwa kimziki, katika darasa lenu mlishia na nani ambaye sasa hivi tayari ameshatoka?
Nilishare na Abduli ambaye ni Lavalava, kuna Halisi Kibopile. Ya,
Na ni watu ambao mpo in touch mpaka sasa hivi mnawasiliana fresh?
hapana, sasa hivi huwa siwasiliani nao. Tulikuwa tunawasiliana zamani kabla ya kutoka Lavalava tulikuwa tunawasiliana, lakini baada ya hapo sasa hivi hatuwasiliani. Sina.
Okay. Harakati za ma underground au wasanii ambao bado hawajatoka kabisa kimziki katika mainstream huwa tunazionaga sana sana katika mitaa, sawa? Na wasanii wengi ambao wanataka kutoka wanaamini tu kwamba akishakuwa na kipaji anakwenda tu studio na kutoa ngoma yake ili aweze kuhiti, si ndio? Lakini wewe kama wewe uliamua kwenda chuo kabisa katika shule ya mziki au kambi ya mziki ya THT, umuhimu wa msanii kusomea mziki na kuweza kuhiti, kuna mahusiano gani kati ya kusoma mziki na kuweza kuhiti kimataifa?
Unajua unaweza ukapewa kipaji lakini ukashindwa kukitumia. Kipaji kinahitaji ujuzi. Kipaji pekee yake hakitoshi. Kwa hiyo lazima unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kujifunza, unakiongezea kitu kile kipaji chako. Ya, mimi niliamini kwamba THT ilikuwa ni sehemu sahihi sana sana, kwa sababu unafanya mziki ambao wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako unaimba lakini unafurahi. Yeah.
Mafanikio ya kimziki baada ya kutoka THT ni yapi hasa? Kwa sababu mpaka sasa hivi naona bado unaimba na Watanzania wanataka kufahamu, pengine kuna mtu anataka kwenda THT kesho, kesho kutwa, labda utuambie faida hasa kwenda THT ni zipi?
Faida ya THT, unajua na watu wengi sana sana sana, kwa sababu ile ni njia unaweza ukatoka pale hujapata kile kitu ambacho ulichokitarajia, lakini Lakini baadhi ya vitu vitakuwa vimeongezeka katika ile safari yako. Yeah.
Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi studio?
Studio ziko ngoma nyingi.
Ngapi?
Nikisema nyingi ina maana kwamba zinaweza kufika hata album 2. Yeah. Lakini muda haukufika bado, ukifika muda utasikia.
Maanake hakuna hata nyimbo moja ambayo ipo katika hizi digital platforms, maybe website na application mbalimbali.
Hapana, bado sijaziweka. Yeah.
Baada ya kumsikiliza msanii wetu kutoka THT na kufahamu mengi sana ambayo ametueleza na ametufungua macho yetu. Sasa huu ni muda wa show ambapo sasa hivi anatakiwa atuonyeshe kile ambacho yeye anacho na ambacho alihitimu pale THT na cheti alipewa kabisa. Huu muda wako mzee.
Asante. Haya mapenzi ni ya nani duniani? Matajiri au masikini? Maskini wengi kwenye hii safari ya mapenzi, hudanganywa mengi na kuponzwa na shilingi.
Asante sana kwa kutazama show yetu kwa siku ya leo ya Vipaji Online TV, Vipaji Show. Ulikuwa nami ndugu yako Adam Kiumile kutoka hapa hapa Vipaji Online TV. Nashukuru sana kwa kutazama. Mwalike mwenzio, share, subscribe kwa kila kitu. Usisahau kabisa kubonyeza pia alama ya kengele. Nyuma ya kamera alikuwepo ndugu yangu Side Saidi mwana wa Kigamboni kutokea kule kule kwenye maeneo ya bahari fukwe zinapovuma. Asante sana. Bye bye.